Naomba msamaha.
Wacha wewe naye.
Wewe bana bro, unasukumaje mwanamke bana?
Hata wewe naye ndio mwingine. Utafanya nini?
Ati nitafanya nini mimi?
Utafanya nini?
Bro, wacha nikuambie, mwanaume mwenye nguvu na akili atoroki shida, mbali ana solve shida.
Classic TV. You want to see the best movies? Subscribe. Hi y'all.
Welcome to Kachuta TV, tunakuenzi popote ulipo.
Huyu mzee wangu atanitambua. Mungu saidia huyu mzee wangu akikuja, ile maneno nitasema ni haikubali. Sasa huyu mzee wangu, Mungu saidia, akikuja yale maneno nitamwambia.
Mke wangu.
Hey, mzee wangu. Hey, karibu mume wangu, karibu.
Endelee vile ulikuwa unafanya.
Nishamaliza mume wangu.
Mke wangu, kwani umekuwa unatumia muda wote kuninasa na madawa?
Hey, mume wangu, karibu kwa nyumba tuongee.
Kwa hii nyumba sikanyagi, wakati nimeona umeweka madawa kwenye mlango. Kwa hiki ulichokifanya leo mke wangu, mpaka niongeze mke wa pili.
Ali mume wangu, karibu tuongee kwa nyumba tusikizane. Karibu, nisamee, kuja tusikizane.
Hapa hatutaelewana. Mimi naenda.
Unakumbuka hizo biashara zenye tulikuwa tunafanya?
Nazijua.
Aha, by the way imerudi chini sana.
Mbona sasa imerudi chini?
Hatupati macustomer bana.
Hey, itabidi tumeongeza mkono.
Ah, itabidi bana tu ama tujikakamue tujitume tume.
Kama
endelea tukifanya fanya polepole ndio at least wafanye tupate.
Ah, vipi bro kaka?
Ah, poa poa safi.
Naona mnajenga.
Ah, tunafanya fanya shughuli hapa moja moja mbili.
Nasikia nyinyi mtaa huu ndio mnauza madem, si ndio?
Ya, hii kazi yetu ukitaka tu bora tu tunakupea.
Nataka mnitafutie moja.
Moja.
Yeah.
Haina.
Kwa hiyo kama huyo demo wako na gharama yake ni kama shilingi ngapi?
Ah, usijali. Gharama ya demu ule mwenye mtadumu naye ni 100,000. Na yule wa siku moja ni 30,000.
Sasa mimi nitahitaji ile ya 100,000.
100,000. Oh. Bro, kesho saa 5 tupatane hapa sasa.
Hapa? Hapa hapa.
Hapa hapa.
Na itakuwaje kuhusu swala la hela, ni kuachie sasa hivi ama nitakuja nayo?
Ah, usijali. Unafaa uitume kwa sasa hivi. Weka namba 07 487 592 33. Umeshika?
Rudia.
07 487 592 33.
Ah, iko sawa.
Iko sawa. Sawa, na ingoja kwa makini sana.
Sitakuangusha.
Na huyu jamaa afiki mbona? Na tulielewana saa 5 na sasa hii hata inaelekea saa 6. Simu mteja tena. What happened? Kaka. Mbona uko unichelewesha bana?
Pole pole kwa kuchelewesha. Shughuli ilinikumba.
Oh, shughuli ilikukumba.
Naam.
Lakini shughuli yako ishakamilika kabisa.
Imeshakamilika.
Yeah.
Shughuli imekamilika na simuoni mrembo.
Shughuli kamilika ndio yule mrembo pale. Hujamuona?
Yuko wapi?
Yule pale.
Oh. Wacha niende nikamwangalie.
Wewe tulia kaka bana. Haraka ya nini bana? Haya, mke wako anajua swala la kuongeza mke wa pili.
Ili nilikuwa nimeshamueleza.
Alafu akasemaje?
Akanyamaza tu.
Akasema ah, sawa, nenda nenda.
Habari yako mrembo?
Mzuri.
Kwani ni wewe Beki tena?
Eh, ni mimi. Unisamee. Nimejua makosa yangu.
Hapana, kwa hili kosa ulilolifanya sitakusamee.
Eh, tena mume wangu unaniacha. Mume wangu, mume wangu.
Wah, unafikiri watu wanacheza na mimi? Mimi nacheza kama mimi bana. Hey, life bana lazima ipambane. Aha, leo bana kama kimenuka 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 bana. Hii maajabu bana.
Sikiza wewe mwanaume. Nini yaani unanitumia kama mtoto?
Mtoto ni
nimekupa kazi unaniletea mke wangu.
Bro, mimi nimefanya kazi kulingana na kazi zingine.
Kwa hiyo
mimi hiyo sina haja na wewe, bora nimekuletea mrembo ujisort nayo.
Ndio umefanya makosa, lakini kosa lako ni kuniletea mke wangu.
Mimi sijaleta mke.
Eh, mume wangu, naomba msamaha.
Wacha wewe naye.
Wewe bana bro, unasukumaje mwanamke bana?
Hata wewe naye ndio mwingine.
Utafanya nini?
Ati nitafanya nini mimi?
Utafanya nini?
Bro, wacha nikuambie, mwanaume mwenye nguvu na akili atoroki shida, mbali ana solve shida. Unawezaje kumwacha mkeo unaenda kutafuta mke mwingine? Unajua bado hiyo shida tu unajiletea tu kwako. Hey. Bro, tafadhali kama mimi ndugu yako, rafiki yako, na kuomba msamee mkeo. Bure hapo itakuwa ni kama unapandia matatizo juu ya tatizo nyingine. Tafadhali.
Hilo ni kweli ndugu yangu.
Tafadhali msamee tu.
Amka mke wangu. Inuka mke wangu. Samahani, nimekusamehe.
Asante sana mume wangu. Sitarudia tena hilo kosa.